Kwa hiyo madawati haya na juhudi zote tunazochukua serikali ni kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya kikatili katika jamii na katika tasnia zote. Rai yangu, wadau wote tuungane, tufikishe elimu kwa Watanzania, lakini tutimize wajibu wetu. Tuepukane na vitendo vya kikatili kwa sababu havina tija, madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa kimwili, kisaikolojia, kwenye familia, anapelekea kutengana kwa wanandoa, anapelekea watoto kuzalisha watoto mitaani, anapelekea watoto kutopata haki zao. Lakini kwenye tasnia ya elimu yanapelekea kuzalisha wataalamu ambao hawana vigezo, kwa sababu kama kukisha kuwa na rushwa za ngono ili mtu apate degree, je, huyu anayezalishwa akapewa degree atakuwa amekidhi vigezo? Naongea na wasomi, atakuwa amekidhi vigezo? Kwa hiyo tunapoanzisha na kuzindua madawati, lengo ni kuhakikisha hivi vitendo vinatokomezwa, lakini pia kubadilika kwa mienendo, kuheshimiana, kuthaminiana, kuzingatia maadili ya kazi zetu na mipaka ya kila mmoja wetu, awe mwanafunzi, awe mfanyakazi, awe mwadhiri, yoyote yule, kila mtu tumheshimu, tumthamini, tufuate miongozo na taratibu, si ndio ndugu zangu? Kama wewe umempenda mtu, chumbia, toa mali, hoa, si ndio? Alafu mwache amalize kadigrii kake, mambo yatapendeza, yatanoga tu, si ndio? Kwa hiyo lazima pia kuwa na behavior change. Watu tujithamini, tuheshimu utu wetu, lakini tuwaheshimu na kuwathamini watu wengine. Elimu zinaweza ikatolewa, madawati yatakuwepo, utayari wa watu kubadilika na kuheshimiana na kuthaminiana na kufuata maadili na misingi ya kile tunachokiamini, tunachokisimamia, itatusaidia kuwa na Tanzania ambayo haina ukatili wa kijinsia, haina unyanyasaji, inayomheshimu mtoto, inayomheshimu baba, inayomheshimu mama, inayozingatia na kuhimiza usawa wa kijinsia. Nyie maratibu wa madawati pamoja na wajumbe na kwa hisani ya UNESCO na wadau wengine, sasa ni kuboresha ofisi zetu, isiwe ni mahala ambako mtu lazima akufate physical. Wekeni mifumo ya kiteknolojia ambako taarifa zinaweza zikaja na ndani ya usiri zikawafikia na mkamfuatia yule mwanga au manusura vitendo vya kikatili na kuweza kumsaidia. Jamii yenye watu zaidi ya 35,000 si watu wachache. Lazima tuweke mfumo wa matangazo, taarifa ziwafikie, namba za kuweza kuwafikia nyie, email, mawasiliano ambayo ni credible, ili mpate taarifa, na ikiwezekana mweke hata na ni sanduku la watu kuja kuweka nyaraka, kwa sababu watu wengine wana aibu. Lakini wekeni mifumo ya dawati kufikika. Sasa kuona uzoefu tutakaopata kwenye dawati na ile kitengo chetu cha jinsia, namna ya kuboresha somo la ajenda, isiwe tu kufundisha kuhusu jinsi na roles na majukumu na usawa, lakini pia masuala ya ukatili na namna wanafunzi watakavyokuwa mabalozi wa kupambana na ukatili ndani ya chuo, lakini na wanapokuwa maeneo ya kwenye jamii baada ya kumaliza. Kwa hiyo Dr. Lilian, mnayo kazi pamoja na mkurugenzi wa taasisi hii ndugu yangu Bi Bilale kuboresha. Tunaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Sasa sambamba na haya niliyoyaeleza, pia nitoe rai sasa kwa wadau wengine. Mwakilishi wa SIDA upo, mwakilishi wa UNFPA ni mbia mwenzetu katika maendeleo. Mwelekeo wetu ni kutokomeza ukatili. Mwelekeo wetu ni kutokomeza vitendo vya kikatili ndani ya jamii. Madawati 612 kwenye vyuo vya elimu ya juu, taasisi za elimu ya kati, si kazi ndogo. Tuelekeze nguvu huko, na nitoe rai kwa wadau wengine. Sisi kama serikali kushirikiana na Wizara ya Elimu na wizara nyingine za kisekta, tunaenda kuhakikisha Madawati yanafunguliwa nchi nzima na yanafanya kazi, sio kufunguliwa, yanaanzishwa na yanasimamiwa na yanafanya kazi. Lakini tunahitaji ya watu wajenge uwezo, tutahitaji vifaa ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Tunaomba mtuunge mkono, wabia mlioko hapa na wengine wote, najua mna umoja wenu, pelekeni huo ujumbe, tuhakikishe ndani ya tasnia ya elimu kunakuwa na masuala ya usawa na hakuna vitendo vya ukatili wala unyanyasaji kwa misingi ya jinsia. Sambamba na niliyoeleza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kupitia wizara yetu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na wizara za kisekta, tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kupambana na masuala ya ukatili, lakini na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Kama ilivyoelezwa na watangulizi walioongea kabla yangu, tunao mwongozo wa uanzishwaji wa madawati ya jinsia kwenye vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu wa mwaka 2021 uliozinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana. Na mwongozo ndio unaratibu na kusimamia masuala ya madawati kwenye vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya kati. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali, kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI tumezindua mwongozo mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na kamati na majukwaa kama haya kwenye ngazi za shule za sekondari na shule za msingi ili kuwalinda watoto, lakini pia kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Sambamba na jitihada hizi, pia kama wengi wetu mnavyofahamu, madawati haya tumekuwa tukiyafungua kwenye taasisi mbalimbali za serikali, kwenye wizara na hata kwenye vyombo vya upatikanaji haki. Mathalani kwenye jeshi letu la polisi, mpaka sasa nchi nzima tunayo madawati 420 yanayolenga kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ndani ya jeshi letu la magereza tunayo madawati 153, lakini pia tunavyo vituo 21, vituo vinaitwa One Stop Center kwa ajili ya wale manusura wa vitendo vya kikatili, ambapo kunakuwa na wadau wote wa ustawi wa jamii, polisi, daktari na wadau wote wanaohusika, ili anapofika pale manusura basi aweze kupata huduma haraka na kusaidiwa.